Ndoa ya Alikiba inaonekana kurejea kwa kasi kabisa katika mahaba yake, na hii ni baada ya miezi kadhaa ya kuonekana kutokuwa pamoja kutokana na Amina kurejea Mombasa, lakini dalili ya kwamba mahaba yameanza kurudi polepole zilianza kuonekana miezi kadhaa iliyopita, kipindi ambacho mtoto wao alipokuwa anatimiza umri wa mwaka mmoja na wakakutana pamoja kusherekea birthday yake. Lakini siku mbili hizi tatu, Amina ameonekana kuwa na Alikiba, yupo Tanzania by the way, na wamekuwa pamoja, walikuwa pamoja Arusha ambapo Ali alikuwa huko katika haya masuala ya kampeni na kuongozana na mke wake Amina. Na kwa mara ya kwanza katika kipindi kirefu sana, Amina ameshare picha katika akaunti yake ya Instagram akiwa na mumewe, na inaonekana kabisa kwamba mahaba yamerejea kama yote, au sio? Ndoa ipo na wanapendana sana bila shaka kwa sasa kama ilivyokuwa zamani. Katika hii picha inamuonesha Ali akiwa anatabasamu na mkewe anatabasamu pia, alafu ile mkono unaopitisha begani kwa mpenzi wake, alafu unaona kabisa kwamba furaha ipo hapa, na ujumbe wa Amina pia unaonesha furaha hiyo, kwa sababu anasema the purpose of our lives is to be happy, kwamba kusudi la maisha yetu ni kuwa na furaha. Bila shaka maisha yao kama wanandoa pamoja na mtoto wao, furaha pekee ndio lengo lao ili waweze kuishi maisha ya ndoa yenye raha mustarehe kabisa. Watu mashabiki wamefurahi sana kikweli, ambao wanaipenda kapo hii. Comments kadhaa zipo hapa. Kwa mfano huyu anasema kuna watu wanaumia shuga zake Juma Lokole. Huyu anasema komesha sana, stay blessed. Mwingine anasema looking good shemeji wa dunia, mashallah, best couple in town, standing always, shemela wetu huyo hapo ndo mambo sasa. Mwingine anasema amkeni amkeni mama Kian kaposti tena. Na huyu anasema God is the greatest, blessing on blessing. Huyu anasema hapo umenikomesha mama Kian. Mwingine anasema you deserved better. Mwingine anasema mashallah mama Kian na baba Kian katika ubora wao. Mwingine huyu anasema jamani jamani, my best couple forever. Hey Amina and official Kiba, nawapenda sana mwe. Mungu wetu tulindie nyinyi hapo, nawapenda sana. Na mwingine huyu anasema hii posti ndio itanifanya leo niweze kupata usingizi wenye ladha ya sukari, ndoto zenye rangi ya mahaba na vingine vingi. Na wasikitikia wale waliolala saa 4 wakiwa na mawazo tele, wengine wana njaa hawajala, lakini wangesubiria hii post basi wenye mawazo yangepotea na wenye njaa wangeshiba. Ninachowaomba sasa waamke waje kisha wawashe data na kuja kuiona hii post ili wapate suluhisho la matatizo yao. Kwa mashabiki wamefurahi sana, pamoja na kwamba hii post imewekwa usiku, imewekwa saa 7 usiku, lakini comments nyingi sana. Ndio maana huyu anasema anawasikitikia wale ambao wamelala usingizi, lakini SNS ipo macho mpaka sasa hivi. Bila shaka wale ambao wataamka na sisi watakutana na hii. Kwa kweli watu wamefurahi sana. Huu ni uthibitisho wa moja kwa moja na wenye nguvu zaidi kwamba Alikiba pamoja na Amina ndoa yao ipo hai na mahaba kama yote. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.